Tugusie sasa kuhusiana na mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting. Tunajua Yanga wako kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama 53, michezo 20, wameshinda michezo 17, wametoa sare michezo miwili huku wakipoteza mchezo mmoja. Lakini timu ambayo wanakwenda kukutana nayo Ruvu Shooting ina alama 14, michezo 20, imeshinda michezo mitatu, imetoa sare michezo mitano na imepoteza michezo 12, na kwenye msimamo iko mwishoni kabisa kwa maana ya nafasi ya 16.
Yes, tukianza kwa takwimu nzuri ambazo umezitoa hapa, unaona kusudio M mbili tofauti. Kusudio la Young Africans kwenda kwenye ubingwa, na kama umeweza kucheza michezo 20 ukashinda 17, wewe unakuwa na material ya ubingwa. Wakati ambao ukimwangalia Ruvu katika michezo yake 20 ambao alikuwa anapaswa kuwa na pointi 60, ana pointi 14, anakuwa na sifa vice versa, ana sifa kinyume kwamba ana sifa kushuka zaidi kuliko kusurvive kwenye ligi. Kwa hiyo hapo anaenda kukutana na watu wa jamii mbili tofauti sana. Bahati mbaya sana pia Ruvu wametransform aina ya uchezaji wao. Wao siku za nyuma walikuwa watu wa shoka, maarifa machache kwenye games zao, nguvu nyingi. Lakini saizi wanataka kurudi na wao wabato, timu ionekane inavyopita kwenye njia zake. Kitu ambacho kinaweza kikawatatiza kidogo wanapokwenda kukutana na Young Africans. Wamepata nafasi ya dirisha dogo kuboresha timu yao, na nimewafuatilia kwenye hizo game 20, safu yao ya ulinzi nadhani ilikuwa imesimama vile vile. Golikipa alikuwa bwana mdogo mmoja wa Masalanga ambaye kwa sasa kaenda EF. Upande wa kulia alikuwa anacheza Michael Aidan, kushoto anacheza Mpoki Mwakinyuke, ndani pale anacheza Nchimbi, anacheza na Roland Msonjo. Na nimegusa hiyo safu ya ulinzi ambayo pia imeruhusu goli nyingi ambazo kwa kucheza dhidi ya Young Africans yenye wachezaji wajanja wenye uwezo mkubwa, ninaona pia kwenye kwenda kuipita hiyo safu ya ulinzi kunakuwa una matatizo makubwa sana. Lakini pia ukiwauliza wanasema kikosi chao kilikuwa kija balance kwa sababu baadhi ya watu walikwenda kozi, waliporejea wakawa kama wamepangiwa majukumu mengine, kundi la kina nahodha Abdurahmani Musa, lakini sasa hivi wamerejea kwenye timu wakina Zuberi Dabi, kumeleta aueni kwenye timu, lakini wanatakiwa kujipanga vizuri kubattle na Young Africans kwenye sifa ya mtu ambao anakwenda kwenye ubingwa. Najua tumebakiza michezo 10 tu na hii ni Januari. Kwa hiyo Januari, Februari ushindani wa ligi yote duniani huwa inazidi kuwa kubwa kwa sababu siku chache baadaye mnampata bingwa. Tutazidi miezi 4 mbele kumpata bingwa. Kwa hiyo intensity ya games zinakuwa kubwa sana. Kwa hiyo Ruvu wanatakiwa kujipanga, wajitoe ile wanasema machozi, jasho na damu ili angalau kupata pointi moja kwa Young Africans. Kinyume na hapo game hii pia itakuwa juu yao. Naam.
Wenyewe tushazoea anasema PTK plus fukunyua. Mambo yamekuwa ni mazito. Lakini tukiacha hiyo sababu ambayo mara kadhaa tumekuwa tukikutana na Masawiri anatuambia wachezaji wengi walikuwa wako kozi lakini sasa hivi wamerejea, ila kila siku tunaona Ruvu wanapoteza wanapoteza. Nini ambacho kinawafanya mpaka Ruvu wanapoteza michezo mingi?
Yes, unajua nimetaja ile safu ya ulinzi ya wale watu watano ambao mara kadha ndio walikuwa wanacheza. Masalanga kwa sasa katoka, kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Isihaka Hakim kutoka Zanzibar ndo ametajwa kama top goalie. Kuna bwana mdogo mmoja alianza vizuri naye kaenda EF anaitwa Rashid Juma, si ndivyo? Kuna Abali Kasim, umejua kuna ule Haji Ugando. Hawa badala ya kupandisha grafu yao kwenda juu, grafu yao ilishuka mapema. Kwa hiyo walienda kwenye kuigharimu timu. Unajua mchezaji kwenye season unapotakiwa kucheza michezo 30, mchezo wa kwanza mpaka wa sita au wa tano ni wa kutengeneza msimu wako, ubora wa msimu wako. Hii tracking ya kushuka na kupanda kunaweza kukawepo, lakini kusisimame flat. Kwa mfano, Abali Kasim mpaka anacheza mechi ya 7 ya 6 alikuwa ni mmoja wa watu ambao wameshafunga goli 4. Lakini jiulize kutoka hapo mpaka tunakwenda mchezo wa 20 hajafunga. Umenielewa? Hawa kina Haji Ugando ambao watu wanatumainiwa hawajaweza kufanikiwa hivyo. Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Samson Francis, mdogo under 20, jezi namba 55. Vile kinda, yani mtu ambaye anatakiwa kufanyiwa promotion, kupewa game dakika 15 20, amekuja kuwa key player, ndio mchezaji muhimu kwenye timu kwa sababu walio muhimu wengi hawatoi kitu kwenye timu. Hapa ndio Ruvu ilipoanza kupotea, lakini timu yao haija balance kwenye haya maeneo matatu. Safu ya ushambuliaji kwa maana washambuliaji, midfielder na defensing side. Ndio maana wanakaribisha mashambulizi mengi na wanafungwa sana. Kama rekodi yangu itakuwa iko vizuri, ndio wanaoongoza pia kwa kufungwa magoli mengi.
Umenielewa? Kwa sababu timu iko weak, iko weak. Kwa hiyo mara kwa mara wapinzani wanafikia safu ya ulinzi, wanaibiti, wanakwenda kumfikia golikipa. Kitakachofuata ni nyavu kutikisika. Kwa hiyo timu yao haija balance.
Nini sasa kifanyike ili waweze kuinusuru timu ibaki ligi kuu?
Yes, wamebakiza michezo 10 yenye pointi 30 na pointi 30 kwa michezo 10 kama watashinda yote. Lakini bahati mbaya sana humo kuna mianga, kuna misimba, kuna miazam. Inahitaji discipline ya hali ya juu sana kwenye kuapproach game hizo. Na kwa tafiti yangu mimi ukiwa na pointi kuanzia 35 unakuwa uko safe. 35 unakuwa uko safe. Sasa wao wamebakiza michezo 10, pointi 30. Jumlisha na hizi 14 walizonazo, wanaweza kufika na pointi 44. Toa michezo labda mitatu mikubwa na migumu kati ya Simba, Yanga na Azam, nafikiri raundi ya pili hawajacheza. Unaona kwamba ni jinsi gani walivyo na mzigo. Cha kwanza ni kushikamana ndani ya timu. Msioneshane kidole kwamba fulani amezembea mpaka hapa tulipo ni kwa sababu ya fulani. Hapana, mshikamane, mtengeneze mpango wa kunusuru timu zaidi, kwa sababu hana dream ya kwenda kwenye ubingwa. Kwa sababu hizo pointi zake zote akifanikiwa kuzipata, hata Simba yule pale kwenye pointi ya 47 hamfikii. Kwa hiyo huyu asidream ubingwa tena, atengeneze mpango wa kunusuru timu. Discipline ya hali ya juu kwenye mechi zao, mechi ambazo wanaona hawa size yetu wapambane kuchukua pointi. Unajua Simba, Yanga, Azam unaweza kusema wako advanced, lakini fulani si size yetu. Unapocheza na yule ambaye unaamini size yako, hakikisha unachukua pointi 3 kwake. Kwa mfano Ruvu hawa nikiangalia ana timu nyingi akina EF. EF alimfunga Ruvu, alishinda mchezo wa kwanza dhidi ya EF kule nyumbani kwa EF. Maana yake ilikuwa kuna possibility kubwa sana naye kuja kumshinda kwenye mchezo wa pili, kwa sababu alishatangulia kumshinda mchezo wa kwanza, lakini haikuwa hivyo. Kwa hapa ni kuchanga karata vizuri sana. Yaani tunasema kwamba kila mechi unaotakiwa kucheza unatakiwa na mpango mkakati wa mechi hiyo.
Tuzame pia maingizo mapya kwa Yanga kwa dirisha hili dogo la usajili ambao tayari limeshafungwa. Tumeona kuna Kennedy Musonda, lakini pia tumeona kuna Mamadou Doumbia, tumemwona Mudathir Yahya pia hao.
Mudathir Yahya Abbas. Kwa haraka nitawazungumzia wachezaji wawili ambao niliwaona kwenye game iliyopita na bahati nzuri sana uwezo wao nilikuwa na ufahamu. Doumbia, pamoja na kumuona kwa kupitia television kwenye mechi ambazo anacheza za CHAN, bado adaptation ya mazingira inaweza ikawa kitu tofauti sana. Huyu tutamweka kiporo, akishacheza mchezo wa kwanza wa pili, mimi ukinitafuta nitakwambia playstyle yake, Yanga wategemee nini, wapi yupo sahihi, wapi anatudanganya. Naweza kumuevaluate hivyo. Lakini kwa hawa wawili ambao nimekwisha kuona kupitia mchezo mmoja, lakini bahati mbaya sana ninawafahamu. Nikianza na Mudathiri, kaongeza utajiri mkubwa sana kwenye Young Africans. Utajiri huu ni wa kimbinu kwa upande wa walimu. Kwa mara ya kwanza Yanga walicheza wachezaji wanne, mmoja, wanne, mmoja, 4-1-4-1. Na siku zote hapa chini kwenye 4-1 wao wanacheza wawili. Maana yake walikuwa hawajapata jemedari, hawajapata shupavu ambao anaweza kuaminika akasimama peke yake, si ndivyo? Lakini kuja kwa Mudathiri katika mchezo uliopita walicheza 4-1-4-1. Ilikuwa ni kitu kizuri sana. Timu ikabadilika ikaenda kwenye 4-4-2. Umeelewa? Kwa kuna washambuliaji wawili ambaye ni Mayele na Musonda, nyuma yake kukawa kuna watu wanne na chini yake kukawa kuna watu wanne. Ilikuwa faida kubwa, ndio maana nasema ameleta utajiri wa kimbinu katika timu. Timu ikasurvive kwa kiwango kikubwa sana, ikapambana mule ndani. Baada yake mwalimu akamuingiza yule Francis Msiza, yule bwana mdogo Clement, yes, Clement Francis.
Clement.
Akaingia, timu ikabadilika tena, ikaenda kwenye 4-3-3, wachezaji wa 4, watatu, watatu. Kwa hiyo ukiangalia kwa nini wanajivunia kubadilika kama kinyonga kimbinu katika mchezo, sababu kubwa ya msingi ilikuwa ni ingizo la Mudathiri kwenye kudiscipline hapa chini, sehemu ya ulinzi. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ameongeza kitu kikubwa sana. Kennedy nilichokiona kwake, ana uwezo wa kuwa mshambuliaji mzuri kwa sababu ana high pressing, kwa maana anaweza kuwa challenge wapinzani, anaweza kwenda kupora mipira kwa sababu ana miguu kwanza mirefu. Niliona aliwini battle la kuchukua mipira mara mbili tatu akaileta kwenye timu yake. Na hata alivyoingia yeye kulimpa nafuu sana Mayele. Ile concentration ya walinzi wakati wa EF, walinzi wakati wale wawili, alikuwa anacheza kisu na nyoso. Kuna muda akaanza kuachiana majukumu. Sasa moja amkabe Kennedy, moja amkabe Mayele, na ndivyo alivyopata lile bao. Ukiangalia bao anaolipata Yanga kwa kupitia Mayele, Mayele alikuwa nyuma ya kipa Fikirini Bakari, akawa anamvizia uanzishe mpira yule akauteko na kufunga. Lakini ule mpira ulitoka nje ya box. Mayele wakati anakwenda nje ya box, ambaye mtu ambaye angekuwa threat, Kama asingekuwa ameingia Kennedy, wale walinzi wangetoka na Mayele, lakini Kennedy alibakia ndani ya box, wakajiridhisha tunatakiwa kumaki huyu, Mayele akapiga nje. Faida ya kutumia washambuliaji wawili ambao wanakuja kwenye moment kama ile. Kwa hiyo kwa nilichokiona kwake ni kitu kizuri sana. Sehemu pekee ambao haikuniridhisha, nilimuona amepiga dead ball moja akapiga wide. Akuonesha kama ana vipimo sahihi. Sasa pale atakuwa na challenge kubwa kwa sababu tukimwangalia nani Aziz Ki kama kawaaminisha watu kwenye ubora wa kupiga mipira ya foul. Kwa hiyo kwa kile alicho deliver siku ya kwanza, yes, unampa credit yake. Kwenye eneo pekee la udhaifu wake ilionekana kwenye ile dead ball, lakini ni mtu mwenye uwezo kuanzia basically mikimbio yake, lakini kuna kitu kingine cha kuvutia sana. Nadhani age yake pia iko vizuri kwa sababu anaweza kufanya high pressing. Mipira inavyoanza kwa kupitia walinzi, kama hamtakuwa na mtu anafanya high pressing kuchelewesha mipango, inaweza kuwagharimu nyinyi. Kwa hiyo kitu hicho kilikuwa kizuri sana. Yeah.
Baada ya Fikirini Bakari kufungwa lile goli, alilia siku ile tuliona. Na baada ya mchezo kumalizika, kuna picha ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Djigui Diarra, goalkeeper namba 1 wa Yanga, akiwa na Fikirini Bakari kama alikuwa anazungumza naye hivi. Ilisambaa sana kwenye mitandao. Kisoka ile ina maana gani?
Yes, cha kwanza tunashauriwa kuwa encourage hata watu waliofanya makosa kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Level ya Djigui na level ya Fikirini ni level mbili tofauti. Djigui ni mchezaji wa kimataifa kweli na performance yake haifichiki. Alitumia fursa kumjenga mdogo wake kwamba kesho kesho kutwa unaweza ukawa naye mchezaji mzuri kama mimi kama utazingatia. Mimi hata katika kucheza nakumbuka kuna kaka zetu wengi waliwahi kuniona nikiwa kabla sijafikia kwenye level ambayo nilikuja kufikia, lakini baadaye nimemaliza mechi ya ligi kuu, anakuencourage kwamba bwana mdogo wangu, umefanya vizuri, ongeza bidii, kesho kesho kutwa unaweza kuwa mchezaji mkubwa na mzuri. Kwa hiyo naamini alitumia fursa ile ya kumencourage, lakini all in all, kwa sababu katika mchezo wa mpira wa miguu tunatembea na slogan ya fair play. Ule ni mchezo wa kiungwana pia. Yeah.
Nikushukuru sana kwa muda wako, tumetumia sana muda wako leo. Pole, lakini pia utusame.
Bila shaka interview nzuri, haina shaka.
Shukrani sana, tumepata wasaa mzuri sana kuzungumza na mchambuzi wa soka lakini pia mwalimu Tigana Lukinja. Tumezungumza naye vitu vingi sana katika swala zima la michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe, wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.